Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza ni mshukuru Mungu kwa kuendelea kutupa uhai katika nafasi ambayo tumeipata leo. Majina yangu naitwa Musa Tengeza Mnaku. Ni miongoni mwa askari 18 ambao tuliachishwa kazi katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo kwa tuhuma ambazo ni za kutengenezwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi hii kupitia kwa mwanaharakati huyu ambaye ni mzalendo kabisa, ambaye ameamua kutubeba kwa sababu ya kuhakikisha kwamba anatetea haki zetu. Ndugu waandishi wa habari, naomba kusimama mbele zenu kuhakikisha kwamba tukio hili linamfikia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, msaidizi wake Mama Samia Suluhu ambaye ni makamu wake, na waziri wetu mkuu ambaye ni Kassim Majaliwa.
Mussa Mnaku ambaye akiwakilisha wenzake 18 waliokuwa askari wa hifadhi ya Rubondo amezungumza kadiri ambavyo mmemsikia wenyewe. Lakini napenda niwaambie kitu kimoja wanahabari, sio kila mtu anaweza kujisemea na kujitetea mwenyewe. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya watu aliowateua kwa ajili ya kuwasemea watu wengine. Kazungumza mengi sana Bwana Mnaku, mateso makubwa anayoyapitia. Lakini mimi nataka niseme wazi kabisa na Mheshimiwa Rais ajue kwamba mpango wa hawa askari kufukuzwa kazi, askari 18 kufukuzwa kazi kwa pamoja na kwa kosa moja, ni mpango ulioratibiwa kitaalam sana. Kwa hiyo mimi nimuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mwanaharakati tu mzalendo na mimi nimejitoa. Nafikiri waandishi wa habari amewaambia huyu bwana, ninagharamia kila kitu chao mpaka familia zao. Mimi sio tajiri, ninatoa kwenye kidogo nilichonacho kwa ajili ya kuwasaidia hawa mabwana na familia zao. Wana maisha magumu sana, usimuone hivi, wana shida sana mpaka wamekonda. Nafikiri unamuona, hii sio afya yake. Kwa mimi nimuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awasaidie hawa, wanateseka. Askari 18 wanaenda kuwafukuza kazi kwa pamoja, unataka wakaunde magenge ya ujangili. Kwa mimi ninachoomba serikali iwasaidie hawa, wamenyimwa haki zao, wamefukuzwa kazi na wanakamatwa, wafunguliwi kesi, wanalazimishwa kwenda kufuta kesi waliokuwa wanadai zile haki zao za msingi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.